Na tunaendelea na somo yetu kuwa mwanafunzi wa Yesu. Na somo yetu tuliweza kuitenga katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tuliongelea kuhusu maana ya jina mwanafunzi, na sehemu ya pili tunaendelea nayo tunaongelea kuhusu tabia tano ya Yesu Kristo. Na tayari tuliona neno mwanafunzi maana yake ni mtu anayeiga tabia ya mtu mwingine. Sasa lakini tuko katika pointi yetu ya pili, tunaongelea kuhusu tabia tano ya Yesu. Tuliona tabia ya kwanza, Yesu alikuwa anaenda kanisani, na tukaona sababu tatu alikuwa anaenda kanisani na faida tuliyokuwa napata tunapoenda kanisani. Tunaongelea pointi ya pili, tabia ya pili ya Yesu. Yesu alikuwa naomba. Kila mahali yeye alikuwa naomba. Tukaongelea maana ya kuomba na tukaonesha faida ya maombi. Tukaona tabia ya tatu ya Yesu, kila mahali Yesu alikuwa anaenda na tangaza habari njema. Tukaeleza maana ya habari njema na tukaeleza vile habari njema inaweza kuhubiriwa. Lakini tukagusia tukasema tumalizie tupate faida. Nilikwambia kwa kila kitu tunafanya lazima tuone kitu tunafanya na faida yake tumepata ni nini. Kwambia mtu anayetangaza habari njema ana faida tatu. Tulisema faida ya kwanza, wakati uko unaelezea habari njema unajitambulisha we ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo ni silaha ya kiroho, inakuzuia watu wanapokuona wanajua we ni mtu wa aina gani. Kama ni watu wabaya watajiepusha kuongea mabaya mbele yako, watajiepusha kufanya mabaya mbele yako. Kwa hiyo inakuprotect, inakulinda. Lakini wakati hauongelee kuhusu habari njema, watu wanaweza kuleta story ya yote ya aina yoyote mbele yako. Na ndio nikwambia, ukiokoka na ukiwa mtumishi wa Mungu, wale watu wanakujua. Ukiona wanafanya mabaya mbele yako bila hofu, ujue wewe haujawahi kujitambulisha vizuri mbele yao. Kwa hiyo moja faida ya kutangaza habari njema ni silaha inatuepusha sisi na mabaya. Lakini ya pili, wakati katika tunaongelea kuhusu huyo mwanamke Msamaria. Huyo mwanamke Msamaria alipoona Yesu aliona tu ni mwanaume. Lakini Yesu alipoleta habari njema akakuja kugundua huyu si mwanaume wa kawaida, huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo stori yote ya umalaya ilihitaji apelekee wanaume wengine, lakini asingempelekea Yesu stori ya wanini ya umalaya, kwa sababu alikuwa anajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini namba 2, utakuta hapo hapo kitu ya pili, huyu mwanamke aliokoka na kijiji kizima cha Wasamaria waliokoka. Kwa hivyo mbingu ikapata faida, ufalme wa Mungu ikanyang'anya watu wengi katika ufalme wa giza. Na hakuna kitu ya maana kupita yote kile Mungu anataka kutoka kwetu ni sisi kuvuna watu, kuutoa katika ulimwengu wa giza na kuwapeleka katika ulimwengu wa nuru, kuutoa kwa mikono ya shetani na kuwapeleka katika mikono ya Mungu. Hiyo ndio kazi kubwa kupita kazi yote. Hatuna pesa ya kumpatia Mungu, hatuna mashamba ya kumpatia Mungu, vitu vyote ni mali ya Mungu. Lakini kitu Mungu anataka kutoka sisi wenyewe, ametuita na kutuchagua, ni kuvuna watu walio kwa kambi ya shetani, wakitumikishwa na shetani, na kuwapeleka katika kambi ya Mungu. Lakini namba 3 sasa, faida gani ya tatu tunapata? Hiyo tulisoma katika Warumi 10, 13, 15. Biblia inasema heri miguu inayotangaza habari njema. Kwa lugha nyingine, wabarikiwe. Kama mtu iko anatembea na habari njema asubuhi, mchana, jioni, na watu wanakombolewa na kuokoka, maisha huyu mtu mwenyewe anatembea na habari njema ya kingdom. Kwa hiyo anavuna watu kutoka ufalme wa shetani, anawapeleka katika ufalme wa Mungu. Mapepo ipende sipende, watu wapende wasipende, dunia ipende sipende, huyo mtu wa Mungu maisha yake itakuwa imebarikiwa. Mungu atambariki, atamfungulia milango. Mungu, kama tu mtu katika Biblia wa Korinto wa pili nasema 9, kama mtu anahubiri kanisani watu tayari wameokoka, Biblia inasema ana haki ya kupewa malipo ya kuhubiri. Na hapo nafundisha tayari watu wameokoka. Sasa kama nitaweza kuokoa mtu mmoja kumtoa kwa mikono ya shetani, Malipo ni kubwa zaidi. Na ukiona mtumishi tu wa Mungu yuko anateseka sana, ni mtu anashindwa kufanya kazi ya kuvua watu, kuwatoa kwa mikono ya shetani, kuwapeleka kwa mikono ya Mungu. Lakini ushauri wangu tena, najaribu kurudilia kile niliwaambia, haitwi habari mbovu, inaitwa habari njema. Mhubiri au mtu anaenda kushuhudia, aende kuhukumu watu, aende kuzalilisha watu, lakini anaenda kupelekea watu habari njema. Mwambie hata kwa hali huko Yesu anakupenda. Hata unakunywa pombe, Yesu anakupenda. Hata uko shoga, Yesu ana. Hapana kwenda kuhukumu maisha ya mtu, umpelekee habari njema. Na wewe hauwezi kuchange mtu, mhubiri abadilishi mtu, kanisa haibadilishi mtu, lakini anayebadilisha watu ni Yesu. Nitapatia mfano ya mwisho kabla niingie kwa tabia ya nne ya Yesu. Ukisoma katika kitabu ya Luka sura ya 18 utakuta Yesu anapoenda kwa nyumba ya Zakayo. Yesu alienda, anafika Yesu, Biblia inasema akafika Yeriko, na watu wa Yeriko walitamani kumuona, lakini pia Zakayo alitaka kumuona. Lakini huyu Zakayo alikuwa mtoza ushuru na alikuwa naiba mali ya serikali. Na Yesu alipomwona Zakayo anapanda kwa mti, akiwa anajua tabia zake zote mbaya na chafu. Unajua wahubiri wale wangemwambia, unaona uko pale kwa mti, we ni mwizi, we ni mzinzi, we ni mlevi. Lakini Yesu hakufanya vile. Yesu alikuwa kutafuta watu wamepotea. Nakwambia wenye dhambi hawatuhitaji, lakini sisi ndio tunahitaji wenye dhambi. Na kama sisi tunahitaji wenye dhambi, tunahitaji kuwa na lugha ile ya kuwashawishi, ya kuwavutia, kuwaleta mpaka wafike kwa miguu ya Kristo, na Kristo aweze kubadilisha maisha yao. Yesu alipomwona Zakayo, pale amulaumu, pale amuoneshe tabia yake mbaya, lakini kwa sababu Zakayo alitamani kumuona Yesu, Yesu akamwambia Zakayo, leo nitaingia kwa nyumba yako na nitakula kwako. Akashuka haraka. Walipoenda kwa nyumba ya Zakayo, unisikilize, wakiwa naenda hawajafika ndani ya nyumba ya Zakayo, maisha ya Zakayo ya change. Iko hivi tu, wanaenda na Yesu pamoja, lakini yeye ni mwizi, yeye ni mzinzi, yeye ni mlevi, yeye ana vituko ya kila aina. Na walipoingia na Yesu kwa nyumba yake, kitu Zakayo alikuwa kugundua, huyu ameingia hapa ni mtakatifu, maisha yake inatengwa na dhambi. Na ndani ya moyo wake akajihukumu, akaona huyu mtu hata alikuwa anatamani kumuona, lakini hakupasha kufaa kuingia katika nyumba yake, kwa sababu nyumba yake ni chafu. Na nyumba yetu ni nani? Wakorinto wa kwanza 3:16, Biblia inasema sisi ni hekalu ya Mungu. Kwa hiyo tunapomuingiza Yesu akwe kuingia ndani ya maisha yetu, kanisa ibadilishe maisha ya mtu, mhubiri abadilishe maisha ya mtu, lakini tunapompatia mtu ampokee Kristo aingie ndani. Kuna watu wengi wako makanisani na maisha yao ibadilike. Kuna watu wengi wanasikia wahubiri na maisha yao change, lakini mtu anayebadilisha maisha ya watu ni wakati utampelekea mtu Yesu Kristo aingie ndani ya maisha yao. Kuna watu wako ndani ya makanisa lakini Yesu haiko ndani ya moyo wao. Kuna watu wanahubiri, kuna watu wanafanya miujiza, kuna watu wanatabiri, lakini Yesu haiko ndani ya maisha yao, life yao haija change. Yesu alipoingia katika nyumba ya Zakayo, ndio Zakayo akasema, akamwambia Bwana, kama niliibia mtu naomba kwa dhamiri na mhukumu. Kristo anapoingia ndani yetu, kwa jukumu ya mtu wa Mungu ni kutafuta kila mbinu na kila njia mtu ampokee Kristo, na jukumu ya Kristo na Roho Mtakatifu ndio wanabadilisha maisha ya mtu. Hasa kama mhubiri anataka kuanza kuchukua jukumu ya Kristo au jukumu ya Roho Mtakatifu, atakuwa anafanya kazi ngumu na yenyewe itakuwa na matokeo mengi. Ndio unakuta nyinyi wezi, nyinyi walevi, nyinyi wazinzi. Mwisho ya siku watu wanakutoroka kwa sababu kutembea na habari njema, ulitembea na habari mbaya. Na wakati Zakayo alitubu, Yesu akasema wokovu umeingia leo katika nyumba hii, kwa sababu pia moja Ni mwana wa Israeli. Wokovu, kukombolewa na dhambi, kukombolewa na umaskini, kukombolewa na magonjwa, kukombolewa na matatizo ya kukosa mke, mume au ndoa iliyo na problem. Ikaingia katika nyumba ya Zakayo kwa sababu Yesu aliingia ndani ya nyumba. Na tukiruhusu yetu kazi ya wahubiri, kazi ya watumishi wa Mungu ni kuwapokeza watu Yesu, na ni Yesu anabadilisha maisha ya watu. Wahubiri hawabadilishi maisha ya watu, kanisa haibadilishi maisha ya watu, lakini Kristo anapoingia ndani ya moyo wa mtu anaenda kumbadilisha, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Maisha yake imekuwa separated by sin, na anapoingia ndani ya maisha ya mtu nakuta polepole maisha ya mtu inaanza kujitenga na dhambi. Na sasa hiyo ndio faida tatu tunapata, na ndio tunahitaji kuhubiri. Number one, inakuwa silaha inatuzuia sisi mabaya kutufikia. Mabaya mingi inafanyika kwa maisha ya Wakristo kwa sababu hawajulikani ni watu wa aina gani. Wanajulikana wako Wakristo wanaenda kanisani, wakitoka kanisa waongelee maneno ya Mungu hata kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa mibaya yote inawakaribia, hakuna mtu anawaogopa, hakuna mtu. Nakwambia, ukiona watu wanasengenya mbele yako, jua wewe wokovu yako haiko mzuri. Ukiona watu wanatukanana mbele yako, jua wokovu yako haiko mzuri. Ukiona watu wanafanya vituko mbele yako na wakiwa najua wewe ni nani, lia, mwambie Mungu, bado nina changamoto katika maisha yangu. Kwa hivyo nakwambia faida ya kutangaza habari njema ni faida tatu, lakini nakwambia hakikisha usipeleke habari mbaya. Wewe waambie watu Yesu anawapenda. Nakwambia kanisa haibadilishe maisha ya mtu, nakwambia mhubiri abadilishe maisha ya mtu, lakini utapompokeza mtu Yesu Kristo atapoingia ndani yake. Ila ya Zakayo, Yesu alipoingia katika nyumba ya Zakayo, ndio maisha ya Zakayo ilibadilika. Kwa hiyo sisi wahubiri tunatembea, pokea Yesu, Yesu anawapenda, Yesu unamtangazia yeye ampokee Yesu, si wewe uanze kufanya jukumu ya Yesu. Sasa kanisa inataka kufanya jukumu ya Yesu na wahubiri wanataka kufanya jukumu ya Yesu, japo jukumu ya kanisa na wahubiri ni kupelekea watu habari njema, si habari ya kuhukumu. Nyinyi ni walevi, nyinyi wazinzi, nyinyi waongo. Ndio injili inatembea leo, na si ile hiyo, si injili hiyo, ni habari mbaya. Mtu anapompokea Yesu, Yesu anapoingia ndani ya maisha ya mtu, Yesu ndio anabadilisha maisha za watu. Anafanya mtu aache pombe, anafanya mtu aache uzinzi, anafanya mtu aache uchawi, anafanya mtu aache kila kitu. Kwa hiyo jukumu ya mtumishi wa Mungu ni kupeleka habari njema. Haukuna Yesu asasi kuja kuhukumu, lakini nilikuja kuokoa. Lakini tukishapeleka habari njema ina faida tatu, na hilo nakwambia kwa hiyo Yohana 4. Yesu alipompelekea mwanamke Msamaria habari njema, elewa wako wawili na huyu mama ni malaya. Kama Yesu asingemtangazia habari njema, mwisho huyu mama malaya angemshawishi wafanye na Yesu uzinifu, lakini iligeuka kuwa silaha, protection. Watu wengi wa Mungu wanaanguka kwa mabaya mingi kwa sababu hawatembei na habari njema, hawajitambulishi. Ninapoongelea habari njema, najitambulisha mimi ni mtu wa aina gani. Faida ya pili, nakwambia huyu mama aliokoka na kijiji kizima cha Wasamaria kiliokoka, na hakuna kitu tunaweza kupatia mbingu. Mbingu inatafuta nafsi iliyopotea. Mbingu inatafuta watu walio katika giza. Mbingu inatafuta watu walio katika ulimwengu, watoke katika ulimwengu wa giza waingie katika ulimwengu wa nuru. Na tukishavua watu kwa Kristo, na kuambia faida ya tatu tunayopata, nakwambia Warumi 10:13, 15, Biblia inasema heri miguu inayotangaza habari njema. Mungu anatubariki, Mungu anatuinua, Mungu anatufungulia milango, Mungu anatufanyia mambo makubwa. Hiyo ndio faida tatu tunapata katika kutangaza habari njema. Basi na Biblia inasema mbinguni wa malaika wanafurahi tu kwa sababu mtu mmoja ametubu. Mbinguni hawafurahi kuona kanisa. Kuna makanisa Jumapili kama jana juzi walijaa 10,000, walijaa 3,000, walijaa, lakini ni watu wenye hawajatubu, maisha yao kuna vituko. Sasa ni mchungaji anafurahia kuwa na washirika wengi, lakini mbingu Haina chochote ya kujivunia. Lakini hata kama mkiwa washirika 5, mkiwa washirika 10, wenyewe wametengeneza maisha yao mbingu, wamevuliwa katika ufalme wa giza na kupelekwa katika ufalme wa nuru, mbingu inafurahi. Sasa tutaenda kuona tabia ya ine ya Yesu Kristo, hiyo alikuwa nayo. Chukua Biblia yako takatifu, tutaenda kusoma katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 6 mlango wake wa 16 hadi 18. Matthew chapter 6 verse 16 to 18. Matthieu chapitre 6 16 à 18. Sema tutaenda kusoma katika kitabu ya Mathayo, tuone tabia ya ine ya Yesu, sura yake ya 6 mlango wake wa 16 mpaka 18. Biblia inasema tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wao unakunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wamefunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata zawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kama umefunga kuwa umefunga, ili baba yako aliye sirini, na baba yako aonaye sirini atakujaza. Yesu anaanza kufundisha katika Agano Jipya. Unajua Yesu alizaliwa katika Agano la Kale, na alipozaliwa katika Agano la Kale, kwa hiyo anapoanza kuja kufundisha alikuwa anachukua mafundisho yake kutoka na Agano la Kale. Kuna vitu kwa Agano la Kale alikubaliana nao, alivisimika vibaki kuwa vile, na kuna vitu kwa Agano la Kale hakukubaliana nayo, alivitoa. Na kuna vitu kwa Agano la Kale aliona ni nzuri, lakini inahitaji kuongezewa kitu kingine, aliongezea. Sasa Yesu anaongea katika tabia yake ya aina, na utakuta hata tu siku alibatizwa, Roho Mtakatifu ikampeleka nyikani kwenda kufunga siku 40 usiku na mchana. Kwa hiyo moja ya tabia ya Yesu alikuwa na funga. Sasa anawaambia nyinyi mfungapo, si yeye ameanzisha kufunga, ilikuwa katika Agano la Kale. Na ukisoma hata katika Luka 18 utakuta Mfarisayo anapanda na mtoza ushuru anasema mimi nafunga mara 2 kwa wiki. Kwa hiyo ni kitu alikuta Waisraeli wanafunga. Sasa anakubaliana kwamba kufunga ni moja ya tabia ya mbinguni. Hata mapepo hufunga, spirit hufunga, na watu lazima wafunge. Sasa anasema nyinyi mfungapo, msiwe kama watu wa dunia, msiwe kama watu wa dini, msiwe kama Mafarisayo na Masadukayo wanaotaka waonekane kama wamefanya nini, wamefunga, na watu wote wajue kama wamefanya nini, wamefunga. Wanaweka sura ya huzuni, wanavua magunia, wanajionesha watu waone kabisa wao wamefunga, kila watu wajue kwamba wale wako wanafunga. Lakini sasa nyinyi mfungapo, mkifanya hiyo style, mnaonesha watu kwamba mnafunga, sura inaonesha mnafunga, nyuso zinaonesha mnafunga, aina ya kuvaa inaonesha, bila sasa tayari mmepata zawabu yenu. Zawabu yenu ni watu walijua mmefunga. Lakini maombi, kufunga ina mawabu yake kama utaifunga kulingana na taratibu yake. Sasa mfungapo ninyi muoge, mvae vizuri, lakini anayejua kwamba mmefunga ni Baba yenu wa mbinguni, na muifanye kwa secret, naye atawalipa pia kwa siri. Unisikilize vizuri na unifuate vizuri. Somo ya mafungo katika hii kizazi kipya ina changamoto mbili. Kufunga maana yake nini? Ni kutesa mwili. Natesa mwili, na nyima mwili raha zake zote. Mwili inataka kula, mwili inataka, ukiwa kama uko kwa ndoa inataka sex, mwili inataka kunywa. Hasa ninainyima shughuli yake yote ya kimwili, naamua kuwa katika shughuli ya kiroho.
Nafunga, nakataa kula, nakataa kunywa, nakataa tendo ya ndoa. Hiyo siku niko concentrated peke yake na mambo ya kiroho. Biblia inasema mwili inapokuwa na nguvu, roho iko dhaifu, na roho inapokuwa na nguvu, mwili uko dhaifu. Ninapokula ugali, ninapokunywa maji, ninapofanya mwili iko na nguvu, spiritual niko down, niko chini. Lakini ninaponyima mwili chakula, ninaponyima mwili maji, ninaponyima mwili raha zake zote, kiroho nakuwa na nguvu zaidi. Lakini nataka kwenda sasa kuongelea pointi ya pili. Kuna aina mingi ya mifungo iko nafanyika katika kanisa kwa sasa. Ingefanikiwa kwa Agano la Kale, fanya kila kitu kulingana na vile kitabu ya sheria inasema. Na tukisema sasa kwa Agano Jipya, kama tunataka kufanikiwa, tufanye kila kitu kulingana na vile Biblia inasema. Sasa kwa sasa kuna mambo mingi inafanyika makanisani, ni dhehebu inasema, lakini si Biblia inasema. Kwa vitu mingi inafanyika makanisani, ni mtumishi anasema, mtumishi anasema, lakini si Mungu anasema. Sasa kama unataka kufanikiwa, lazima kila kitu kifanye sawasawa na neno ya Mungu. Kama tunataka kufunga, tutafute maandiko kwa Biblia. Wapi inathibitisha tufunga? Namba 2, kitu gani itathibitisha tumefunga? Kuna mifungo ya aina mingi. Nilikuwa Marekani, na nilipoenda Marekani nimekuta kuna mifungo ya aina mingi. Unakuta mtu anakulaka kuku, ndio anapendaka, anasema ile siku hata kula kuku anakula samaki, kwa hivyo yeye amefunga. Lakini kibibilia hajafunga. Watu wanaenda mpaka mbali, wanasema Danieli, Meshaki, Shadraka na Abednego walipokwenda nje walikataa nyama, walikataa wakasema watakula mboga mboga. Hiyo haikukuwa mafungo. Walipoenda kwa hiyo nchi, walipopata kibali ya kusomeshwa na mfalme, mfalme akaweka aina za chakula zote ni watakuwa nalishwa wanafunzi wenyewe wako wanasoma shule ya kisiasa. Sasa Daniel, Meshaki na Shadraka na Abednego, kwa sababu walikuwa Wayahudi, wakasema sisi hatutakuwa na kula hivi vitu najisi aina hii. Sisi tupewe mboga mboga, tupewe matunda, tupewe hivi. Sisi tutakuwa na kula na mtuangalie kwa siku 10. Kama hii kitu itatufanya tuwe na afya nzuri, basi mtuache tukule hii. Na kama mtaona hivi vitu ndio tunataka kula itupatie afya nzuri, mtatuwapatia hiyo vitu najisi mnataka. Sasa hakukuwa ni wale wapagani, ni wakina Daniel, Meshaki, Shadraka, hawakuwa kwa mafungo. Ilikuwa wanaongelea aina ya chakula, mifumo ya chakula vile watu wanakula. Ni kama si Waafrika utoke hapo uende Ulaya, Mwafrika utoke uende Marekani, unakuta hakuna ugali. Sasa wanakuambia kule hii, kula vitu ya sukari. Waambia no, mimi sikulaka vitu kama hii. Mimi nakulaka vitu ya aina hii. Ndio vitu ilikuwa kama hii. Aina ya mfumo ya Wakaldayo vile walikuwa wanakula watu wa Babiloni ni tofauti na aina vile Waisraeli walikuwa wanakula chakula. Hasa huwezi kusema hapa sema kwa hivyo walikuwa wanafunga, ukikula mboga mboga, ukikula matunda, ukiwa nakunywa maji, ukiwa nakunywa juisi, hiyo haiko kufunga. Kufunga ni kutesa mwili, kuinyima chakula, kuinyima maji, kuinyima raha yake yote, tendo ya ndoa. Utakuta hata wakati Danieli anashikwa, unatupwa ndani ya pango ya simba, huyo mfalme mpagani akaamua kufunga. Ukisoma Matendo, ukisoma Danieli 6, akakataa kufanya paka mapenzi na mke wake. Wakati mtoto wa mfalme Daudi alipotembea na mke wa mtu akabebesha mimba, mtoto alipozaliwa akaugua. Wakati mtoto aliugua, Biblia inasema Daudi akakataa kula, akakataa kunywa, akakataa kulala kwa kitanda, kwa hiyo akakataa kuwa pamoja na mke wake, akiwa anaombea juu ya mtoto, anatesa mwili. Ndio maana ya kufunga. Lakini nitaingia sasa pointi ya pili hapo katika kufunga, kabla sijaona faida ya kufunga. Aina ya mafungo. Ukisoma kwa Biblia, hata leo ndio mastaili ya makanisa, lakini ukisoma kwa Biblia tunataka kuona aina ya mafungo. Kuna mafungo ya mtu binafsi, kuna mafungo ya kanisa, kuna mafungo ya taifa. Ukisoma Yesu anasema unapofunga ingia ndani ya chumba yako mwenyewe. Kwa hiyo ni mafungo ya mtu binafsi. Lakini mafungo ya pili utakuta katika mji wa Ninawi walipotangaziwa kuna hatari, mfalme alitangaza nchi nzima. Kwa hiyo ni mafungo ya nchi. Lakini kulikuwa pia mafungo ya kanisa, watu wanafunga, lakini walikuwa wanafunga kwa siku ngapi?
Acha tuende kuangalia Biblia. Tusome kwanza Biblia katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 12 mlango wake wa 40 mpaka 41. Mathayo 12 Mathayo sura yake ya 12 40 mpaka 41. Matthew chapter 12 40 to 41. Matthieu 12 40 à 41. Biblia inasema kama vile Yona alikuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo hivyo ndio mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki na kuwahukumu kwa kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Andiko hii imetoka wapi? Yesu alikuwa anafundisha, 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 kisha akaombea mtu aliyekuwa kipofu na aliyekuwa bubu na akapona. Sasa wakaanza kumwambia anatoa mapepo na Beelzebuli nini nini. Watu wakaendelea, kila mtu alikuwa na msao. Watu wamoja wakasema hawajawahi kuona kitu kama hii. Mungu anatumia mtumishi wa Mungu. Lakini watu wa dini, nakwambia unaweza kuwa kwa dini, na watu wengi wako kwa dini, wanaenda kanisani, wana makanisa, lakini hawana Yesu. Na ni Yesu anabadilisha maisha ya mtu. Hasa Yesu akaanza kuwa njoo, Yesu anaambia hiki kizazi. Watu wale waliposema anatoa mapepo na Beelzebuli, kwa kupenda kumziaki Yesu, wakamwambia tunataka kuona utufanyie muujiza mwingine. Inakuwa kama sarakasi, kama hiyo masarakasi inapatikana makanisani. Wahubiri inakuwa kama ni sinema, kama filamu, kama karakasi. Mwambia Yesu tufanyie muujiza mwingine. Na Yesu kamuuma sana, kwa sababu ametoka hapa kipofu na bubu, ametoka kuongea lakini hawajaamini. Sasa wanataka wafanyie muujiza mwingine. Sasa hii kizazi kiovu hiki kitahukumiwa na vizazi. Anasema wakati wa Ninawi, anaanza kuambia wakati wa Ninawi, Mungu alipomtuma Yona kwenda kuhubiri Ninawi. Unasikiliza vizuri. Yona alipokuwa anakataa kwenda kutangaza habari njema, Mungu akaruhusu Yona atupwe ndani ya bahari. Na Yona alikaa ndani ya tumbo ya samaki siku tatu usiku na mchana, bila kula, bila kunywa. Lakini utakuta kitu Yona alikuwa anafanya sasa ndani ya tumbo ya samaki, alikuwa anaomba. Kwa hiyo alipelekwa katika mafungo ya siku tatu bila kula, bila kunywa. Na baada ya Yona kutoka katika mafungo ya siku tatu bila kula, bila kunywa, akiwa anafanya maombi ya toba, akiwa anaomba Mungu amsamehe, akiwa anaomba Mungu ampatie second chance, Yona alipoenda Ninawi kutabiri, watu wa Ninawi waliposikia habari ya Yona, na mfalme naye akatangaza mafungo ya siku tatu bila kula, bila kunywa. Nchi nzima kulikuwa wanawake walikuwa wajawazito. Nchi nzima kulikuwa watu wana magonjwa ya ansas. Nchi nzima kulikuwa watu wa matatizo ya aina yote. Siku tatu bila kula, bila kunywa, watu wa Ninawi wakafunga na kumlilia Mungu. Kwa hiyo mafungo ya kwanza unakuta watu walikuwa wanafunga siku moja. Mafungo ya pili unakuta watu walikuwa wanafunga siku tatu. Na ukisoma katika Luka ile 18, huyo mfarisayo anasema anafunga mara mbili kwa wiki. Kwa anafunga siku ya kwanza, anafungua. Anafunga siku ya pili, anafungua. Ndani ya Biblia nzima, maombi ya mtu binafsi na maombi ya watu wengi, tunakuta ilikuwa maombi ya aina ya siku mbili. Eda maombi ya siku moja Au maombi ya siku 3. Lakini ndani ya Biblia hakuna mahali popote, unisikilize vizuri na unifuate, hakuna mahali popote kanisa ilifanya mafungo ya wiki nzima. Hakuna mahali popote kanisa ilifanya mafungo ya siku 40. Hakuna mahali popote kanisa ilifanya mafungo ya mwaka mzima. Nikiwa daktari, Mungu ndio doctor, best doctor. Mungu anajua mwili ya mtu inaweza kustahimili masaa 72 bila kula bila kunywa, lakini itakuwa imechoka. Lakini ukishapita hapo inakataa. Soma Biblia, Yesu alikuwa anapeleka watu jangwani siku 3, miujiza nini, kisha anawaambia wanafunzi yake, watu naogopa wakirudi njiani watakufa na njaa. Hii kuona walikuwa vipofu wameona, viwete wametembea, wabubu wameongea, wafu lakini sasa wamekaa hapa siku 3 bila kula bila kunywa. Nikiwarudisha manyumbani bila kuwapa chakula watakufa njiani, na matokeo yake itakuwa haitageuka tena baraka, itakuwa shida. Kama Yesu ni Mungu, alikuwa anajua kwamba mtu kiisha siku 3 kama hajakula hajakunywa, nguvu ya mwili itakuwa inaisha, anaweza kufa. Sasa inakuwaje leo makanisa inafanya mafungo ya siku 40, makanisa inafanya mafungo ya siku 100, makanisa inafanya mafungo ya siku 100, masiku 70? Na mnisikilize vizuri Odifat. Najua hivi niko nafundisha hapo, kuna tayari na maandiko karibu 2 3, na tunataka kujaribu kuiangalia hiyo maandiko. Ndani ya Biblia kweli hatuwezi kukataa. Ukisoma Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Biblia inasema baada ya Yesu Kristo kubatizwa, anabatizwa. Na kisha kubatizwa Yesu alipenda kwenda kuhubiri habari njema. Lakini Biblia inasema Roho Mtakatifu, mstari wa kwanza, Roho Mtakatifu si Yesu. Yesu kisha kubatizwa alipenda kwenda kufanya, kwa sababu sheria imemchelewesha miaka 30 kuweza kufanya kazi ya Mungu. Anasubiri atimize miaka 30 akubalike kuwa mtu mbele ya watu kusudi aweze kufanya kazi ya Mungu. Sasa alipotimiza miaka 30 akakimbia mbio kwenda kubatizwa. Kisha kubatizwa kusudi sasa aende kufanya kazi ya Mungu. Biblia inasema Roho Mtakatifu ikampeleka nyikani. Kwa si Yesu kama Yesu ndio amejipeleka, ni Roho imempeleka. Na Roho ilipompeleka hakujua atakaa kule kwa saa ngapi, kwa dakika ngapi, kwa siku ngapi, au kwa mwezi ngapi. Na Roho ilipompeleka huko akafanya siku 40 usiku na mchana bila kula bila kunywa. Kwa hivyo Yesu hakupanga program ya maombi ya kufunga siku 40, lakini ni Mungu alimtengea, alipanga hivyo. Kwa hiyo Mungu ndio alimwezesha kule, akampa nguvu, ndio alikuwa anamshikilia kule. Mtu wa pili alifunga siku 40. Mungu akamuita Musa mlimani. Na Musa alikuwa anajua anaitwa na Mungu tu, anaenda maybe baada ya dakika 10 anarudi, maybe baada ya dakika 20 anarudi, maybe baada ya dakika 50 anarudi. Lakini Mungu pia akamshikilia Musa kule siku 40 usiku na mchana. Roho aliyemuongoza Yesu na Mungu ni nani? Ni Roho. Kwa hiyo hiyo Roho ndio ikamuongoza Musa kufunga siku 40 usiku na mchana. Mungu alikuwa anawashikilia. Mungu ndio alijua anaweka nini na nini ndani yao wasiweze kufa kwa kitu kama hiyo. Na twende mbali sasa, unisikilize vizuri na unifuate vizuri. Ni kina nani hawa walikuwa nafunga siku 40? Unisikilize. Yesu amefunga siku 40. Musa amefunga siku 40. Ni kina nani? Yesu alikuwa leader, iko nakuja kuokoa dunia. Musa alikuwa leader, iko nakuja kuokoa wana wa Israeli, kuwatoa Misri na kuwapeleka kale. Kwa hiyo wana majukumu kubwa. Ndio waliona majukumu kubwa ya kiroho kabla waanze kuifanya. Ilihitaji Mungu awashikilie kule kwa milima siku 40 na kwa jangwa usiku na mchana, na ni Mungu alikuwa anawatia nguvu. Kwa hiyo maombi ya zaidi ya siku 3, unisikilize, kibibilia kuna mafungo ya siku 1 kwa mtu. Kwa Biblia kuna mafungo ya siku 3 Kwa watu na kanisa, lakini kwa Biblia hakuna mafungo ya siku 40 kwa washirika, haiko. Kibibilia hakuna mafungo ya wiki nzima kwa washirika, haiko, kwa sababu iwe Mungu, kwa sababu ni daktari, si kidaktari, mtu ana uwezo ya kustahimili vile Mungu aliumba mtu siku 3 masaa 72 bila kula bila kunywa, bado atakuwa na nguvu, lakini kutembea itaanza kuwa shida. Sasa ukishafanya siku yenu unakufa. Na kuna watu wanajua makanisa kama ilikuwa Kongo, wanaitwa CFMC, walikuwa wanafungisha watu siku 7, watu walikuwa nakufa siku 5, watu wanakufa. Unaona nini? Sasa aliyefunga siku 40 ni Yesu, aliyefunga siku 40 ni Musa. Lakini na Yesu na Musa hawakupanga hiyo mafungo, ni Roho aliwaongoza kuwapeleka kule, akawashikilia kule 40 days, siku 40 usiku na siku 40 mchana, ndio aliwawezesha kuwapa nguvu ya kuweza kustahimili. Hasa tunasema Musa ni nani na tunasema Yesu ni nani? Hawa ni leader, viongozi wale walikuwa na maono. Yesu alikuwa na maono kubwa ya kuokoa dunia. Musa alikuwa na maono kubwa ya kuwakomboa Waisraeli kutoka mikono ya Farao. Kwa hivyo wenyewe wanaweza kufunga siku ya zaidi 3. Ni watumishi wa Mungu wale Mungu amewaita, ana maono kubwa nao, ana mzigo kubwa nao. Mungu anaweza kuwaongoza, kuwapatia. Na mara mingi kuna watumishi Mungu anapoongea naye afanye maombi ya siku 7, matatizo ya kufunga na kuomba, anataka kuitoa kuwa yake, anaigeuza kuwa ya kanisa. Ni leadership. Wale viongozi wenyewe wana maono kubwa, wana mzigo Mungu anaweka ndani yao. Ndio Mungu alikuwa anawapeleka maombi zaidi ya siku 3. Utakuta hata Danieli anapelekwa maombi ya siku 21. Ni leader, si washirika. Uko na neno? Namba 2, hawa viongozi wale kuanzia Musa, Yesu, Danieli, unakuta wanafanya hii mafungo. Yesu anafanya maombi ya kufunga siku 40 usiku na mchana, anapelekwa na Roho Mtakatifu katika Mathayo sura ya 4. Alipomaliza hiyo mafungo, tafuta tena kwa Biblia, hakuna mahali Yesu alifunga tena siku 40. Ilikuwa tu kabla hajaanza kazi, inamwandaa kwa ajili ya kazi. Musa alipotoa wana wa Israeli Egypt, njiani wamefanya safari mrefu, Mungu akamuita akafunga siku 40 na siku na mchana. Tafuta tena kwa Biblia sehemu ya pili, Musa akafunga siku 40 usiku na mchana, hakuna. Danieli na yeye mwanzo ya safari akafunga siku 21. Tafuta tena sehemu nyingine ya pili, ile alifunga siku 21, hautaipata. Kwa hiyo mafungo ya kweli, unisikilize, naongea tabia ya pili ya nne ya Yesu. Yesu alikuwa anafunga, na kufunga maana yake kutesa mwili, kuinyima raha yake, kuinyima chakula, kuinyima maji. Hakuna mafungo ya simu nakula ugali sitakula, hakuna. Kufunga ni kutesa mwili, kuinyima raha yake, kuinyima chakula, kuinyima maji, kuinyima tendo ya ndoa. Na namba 2, tukishafunga mafungo ya kweli, watu wanafunga eda siku moja au watu wanafunga siku 3, lakini za fungo zaidi ya siku moja, zaidi ya siku 3, inakuwa siku 4, siku 7, siku 10. Ilikuwa kwa viongozi wale Mungu aliwapatia mizigo kubwa, si vile makanisa yanatangaza tunaingia mafungo ya siku 40. Sasa unajua hatari ya kupeleka watu mafungo ya siku 40? Unajua hatari ya kupeleka watu mafungo ya siku 7? Unajua hatari ya kupeleka watu mafungo? Kwa ni kitu mmeweka nadhiri. Na Biblia inasema katika kitabu ya Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 5, heri kutokuweka nadhiri kuliko kuweka nadhiri na kukosa kuitimiza, inakuwa upumbavu. Unashangaa mtu yuko kwa mafungo ya siku 10 bado anatembeza gari, mtu yuko kwa nguvu ile inatokea wapi? Kwa hivyo anakula, anakunywa majuisi. Sasa hiyo nadhiri alifanya na Mungu inakuwa kitu mbaya, na anajiweka kwa mtego mbaya. Bila sasa, heri kutokuweka nadhiri. Ukishaweka nadhiri lazima siku 10 uitimize.
Usikule siku 10, usikunywe siku 10, usifanye tendo ya ndoa siku 10. Kama unasema umefunga siku 40, usikule siku 40, usikunywe siku 40, usifanye mapenzi siku 40. Sasa unakuta kanisa inasukuma washirika kufanya dhambi. Sasa unapokuta siku ya tatu, anaanza siku ya kwanza, kesho yake anakunywa majuisi, anakula mabiskuiti. Hakuna mahali kwa Biblia tafute ile mafungo ya aina ile, haiko. Haiko. Mafungo ya aina ile haiko kwa Biblia. Utafute ile verse kama utapata, unitumie, unionyeshe. Nimekuambia Daniel. Daniel haikukuwa mafungo, wanakataa ndio kula chakula ya watu wa Babeli, wa Kaldayo. Wao Waisraeli wana aina yao ya kula. Hasa walipofika kwa Wakaldayo wanawapatia aina ya machakula ya kwao, na hii machakula ya Wakaldayo kwa Waisraeli ni vitu najisi. Na kisha Musa kufunga siku 40, kisha Yesu kufunga siku 40, hakuirudilia tena kwa sababu ni kitu ilikuwa na muandaa kwa ajili ya kazi. Tutaenda kusoma andiko yetu ya mwisho leo kabla niwape maswali. Wakorinto wa pili, kisha wiki inayokuja tunaenda kumaliza hii somo. Nafikiri hata Jumamosi tunaenda kumaliza hii somo. Tuone tabia ya tano ya mwisho ya Yesu. Twende kuona Wakorinto wa pili sura yake ya 11 mlango wake wa 27. Wakorinto wa pili sura yake ya 11 mlango wake 27. Second Corinthians chapter 11 27. 2 Corinthiens chapitre 11 verset 27. Biblia inasema katika tabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa na uchi, bagaria ya mambo ya nje yako yanonijia kila siku, ndiyo maangalizi ya kanisa yote. Paulo katika barua Paulo alitumia kanisa ya Wakorinto barua tatu, lakini kanisa ya Korinto ilipokea barua mbili. Ilipokea barua ya kwanza ilipelekwa na Tito, wakaita Wakorinto wa kwanza. Lakini barua ya pili ya kufika na barua ya tatu ikawafikia wao, wakaita Wakorinto wa pili. Hii kanisa ya Korinto ni kanisa ilipasha kuwa kubwa na nguvu sana, kwa sababu Paulo alipofungua kanisa ya Korinto, Korinto ndio ilikuwa soko kubwa ya kibiashara duniani, kwa sababu ilikuwa na port kama vile kwa sasa Dubai, Machina pia inachukua mwelekeo. Na mahali kuna soko kubwa ya kibiashara, mahali kuna hela, watu wa aina yote wanaenda kule. Matajiri wanaenda, maskini wanaenda, wenyeji wanaenda, wageni wanaenda, wasomi wanaenda, wasiosoma wanaenda. Na ndio utakuta kanisa ya Korinto, kwa sababu ndio kanisa ilipokea wahubiri wote wa kimataifa, kwa sababu ni viwango, sehemu ilikuwa viwango ya juu. Alifungua hiyo kanisa ni Paulo, mmoja wa wahubiri wakuu wakati ile. Utasoma kwa hiyo kanisa Kefa alifika, ni Petro, ndio alikuwa mchungaji kutoka Jerusalem. Utasoma kwa hiyo kanisa askofu mkuu James Yakobo alienda kwa hiyo kanisa. Utasoma kwa hiyo kanisa mwalimu bora wa hiyo wakati, kisha Yesu Kristo kufa, makanisa ilipoanza kuchipuka na kuinuka, mwalimu aliyekuwa bora kupita walimu wote alikuwa Apolo, na Apolo alienda kwa hiyo kanisa. Sasa kanisa kama hii tulitarajia iwe kanisa kubwa. Kanisa kama hii tulitarajia iwe kanisa yenye kielelezo, iwe picha. Lakini hii kanisa hata walikuwa na karama zote za Roho Mtakatifu, lakini njo kama kuna kanisa jinga kupita makanisa yote ni kanisa ya Wakorinto, kwa sababu waligawanyika kwa mifumo. Wamoja walisema wao ni wa Paulo, Mwanzilishi wa kanisa. Wengine wakasema wao ni wa Petro, wakaamini Yesu alimwachia Yesu Petro. Wengine wao wakasema ni wa Askofu James. Wengine wakasema wao ni wa Apolo, ndio mwalimu bora kupita walimu wote. Na wengine wakasema wao ni wa Yesu. Na ufalme wote wenyewe nagawanyika yenyewe, hiyo ufalme haiwezi kusimama. Sasa katika barua yake Paulo iko napenda kuonesha Wakorinto, kanisa yenyewe iliruhusu mtoto achukue mke wa baba yake na afanye naye harusi ndani ya kanisa, kanisa ya Wakorinto. Iko nataka kuonesha sasa alipokuwa kwao akifanya kazi ya Mungu, aliifanya kwa mazingira gani? Sasa nilifanya kazi ya Mungu kwenu kwa taabu, kwa usumbufu, kwa shida ya kila aina, lakini sasa kwa kufunga mara mingi. Ngali hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu wa kweli anayekula ugali kila siku. Never. Hauwezi, hata kama Mungu amekupa maono kubwa, hata kama Mungu ameongea nawe mambo makubwa, hata kama uko na ndoto kubwa, hauwezi kuifikia ukiwa mtu anakula ugali kila wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Never. Kwa hiyo hapo walikuwa nafunga, walikuwa naomba, na mtu wa Mungu wote mwenye ameokoka sahi, every week anapasha kuwa na siku yake yenye hakuli, akunywi na afanye tendo la ndoa na mke wake. Na sisi hapa kwangu, kwa nyumba yangu, tumejiwekea utaratibu kila Ijumaa ni siku ya familia yangu. Tunataka kupata nguvu ya Mungu, tunataka kujiweka mbele ya uwepo wa Bwana. Sasa tutaenda kuona Jumamosi, tutaenda kuona faida ya kufunga. Kwa sababu chochote tunahitaji kufanya kwa maneno ya Mungu, tunahitaji kwanza kujua tunafanya nini. Fanya tunafunga. Kuenda kwa maana ya kufunga nini? Ni kutesa mwili, kuinyima chakula, kuinyima maji, kuinyima tendo ya ndoa. Na hiyo ni siku nzima, masaa 24 ni siku nzima. Sema kama mtu angali mchanga ndio wanampatia half day. Lakini Biblia Musa alipanda mlimani siku 40 usiku na mchana. Yesu pia akaenda jangwani siku 40 usiku na mchana. Kwa hiyo 24 hours, 24 hours. Sasa tunapotesa mwili, ni kwa siku ngapi tunahitaji kutesa mwili? Biblia inatuhakikishia kwa watu wote, watu wanatesa mwili kwa siku moja, watu wanatesa mwili kwa siku tatu. Lakini kwa viongozi siwe vitu ya ushabiki. Lazima Roho wa Mungu akuthibitishie we mtumishi wa Mungu kwamba unaenda maombi ya kufunga siku 7, Mungu atakushikilia. Lakini ukienda kishabiki, tutakuzika. Ukae siku 7 bila kula bila kunywa, tunakuzika, unatutangulia mbinguni. Lazima Roho wa Mungu ndio akushikilie. Roho wa Mungu ndio alimpeleka Yesu nyikani, na Mungu ndio alimuita Musa kwa mlima. Hawakupanga, hawakuifikiria, hawakujua wanaenda kwa dakika ngapi na muda ngapi. Sasa kwa sababu muda inakimbia, ninapenda kusimamia kwa sasa. Jumamosi tutakuja kuona ni faida gani tunapata tunapofunga. Na nakwambia fanya kila kitu kwa maneno ya Mungu kulingana na vile neno ya Mungu inasema. Kwa nini? Biblia inasema Mungu iko nyuma ya neno yake. Mungu haiko nyuma ya maseremoni yetu mingi tunafanya makanisani. Kuna seremoni mingi zinafanywa kanisani hazina sapoti ya neno ya Mungu. Na nakwambia hata tutumie nguvu kiasi gani, tutumie mbwembwe kiasi gani, lakini kama haina sapoti ya neno ya Mungu haina matokeo yoyote. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana. Nawapa nafasi leo ya kuweza kuuliza. Karibu kwa maswali. Karibu maswali.
Tumeshukuru sana.
Ha?
Tumeshukuru sana kwa neno.
Amina.
Tumejua maana ya kufunga. Na unasema kwamba kufunga ni
Kutesa mwili.
kwa watumishi na kwa viongozi.
Ndiyo.
Lakini kuna wengine makanisa kwa imekuwa desturi kama mwanzo wa mwaka kama janvier, kama ni kanisa lazima kanisa lote ifunge siku 21, 21 days. Sasa sijui kama hapo iko sawa, kuna utaratibu ama haiko sawa?
Tutaende, nisikilize. Naweza kuijibu kwa njia mbili. Njia simple nimewapatia maandiko ya, na kila mtu ataisomea, nimepatia andiko ya Isaya 8:20. Biblia sana twenende. Mmesoma hiyo andiko?
Ndiyo,
Biblia sana tuendende kwa sheria na ushuhuda. Ushuhuda ni testimony. Biblia sana kama hatutafanya hivyo hatutaona nuru. Nuru ni kusema baraka, blessing. Na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa wasemi sawasawa na neno hii, bila shaka kwa wao hawapati asubuhi. Asubuhi ni kusema nuru, giza ni kazi ya shetani. Hasa kusudi mtu aone nuru kwa kazi, kwa biashara, kwa utumishi, kwa nini, lazima mtu afanye sawasawa na vitu mbili. Afanye sawasawa na neno ya Mungu, ndio sheria. Kwa hiyo chochote tunataka kufanya kwa maneno ya Mungu, tunahitaji kujiuliza, hii kitu tuko nafanya, support yake kwa Biblia iko wapi? Uko unanielewa? Na kama haina support kwa Biblia, mara moja inakuwa nini? Desturi ya dhehebu. Na inapokuwa desturi ya dhehebu ina madhara yake. Nilikwambia Biblia ina sehemu tatu. Biblia ina sehemu Agano la Kale na Biblia ina sehemu Agano Jipya. Lakini ndani ya Biblia pia kuna mila ya desturi ya Wayahudi yenyewe Mafarisayo na Masadukayo walikuwa naweka, na desturi ni mila, na ndio kitu inaitwa Kabal. Na watu wengi wamejiingiza katika Kabal kwa sababu ni mila ya Wayahudi, lakini ikiwa na mungu wa kike mwenyewe anaitwa kwa jina yake la Shekina. Uko. So sisi hatuhitaji kuwa na desturi yake, na dhehebu yote yenye inakuwa na desturi. Sema sisi wa fulani desturi yetu, lakini haina support ya neno ya Mungu. Jua hiyo tayari dhehebu imepengwa. Ni dhehebu iko inaacha maneno ya Mungu polepole. Hakuna dhehebu ilianza vibaya, hata Catholic Church walianza vizuri, lakini polepole polepole wanaleta desturi zao, desturi zao, desturi zao, mwisho desturi inavunja neno ya nani? Ya Mungu. Twende pointi ya pili. Maybe walipata revelation, Mungu alijifunua, lakini Mungu hakuweze kuwa revelation yoyote yenyewe iko kinyume na neno ya nani? Ya Mungu. Hakuweze kuwa unabii wowote ukiwa kinyume na neno, lazima ikubaliane na neno ya Mungu. Sawa?
Ndiyo baba.
Kwa hivyo hapo kunaweza kuwa tu kitu moja sana, kitu kuko kitu mbili. Kitu ya kwanza kuna ujinga, kitu ya pili kuna kukopi. Uko unaelewa? Watu wanakopi. Lakini kitu ya tatu kuna wale wanaifanya na maana, kutaka kuwafanya wazaifu wa Kristu kuwa na mazambi, kwa sababu Biblia inasema, jaribu ukisoma Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4, Biblia inasema kama tunaweka nadhiri mbele ya Mungu, sawa, lazima tuitimize. Hata tunaposema tunafunga siku 40, unaamini kabisa utafunga siku 40 bila kula bila kunywa? Unaamini kabisa utafunga siku 21 bila kula au bila kunywa? Matokeo yake inakuwa nini? Hao washirika ni washirika wenyewe wanaishi zambi, na ukishaishi zambi matokeo yake ni nini? Yohana 9:30 Biblia inasema Mungu asikie maombi ya watenda nini? Zambi. Kwa hiyo watu ni watu wa makabali ndio wameleta hiyo vitu 40 days, 30 days, 50 days, wakiwa najua na ukiwachunguza, sipende kutaja majina, wanaambia watu wafunge, lakini wao kwa maofisi wanakula. Yeko pale kwa ofisi ambia kanisa mfunge siku 40, mfunge siku 21. Iko ndani ya gari anakunywa majuisi, anakula kwa ofisi anakula. Sasa nyinyi ndio iko nawafanya mkue kwa Kwa sababu yeye hana Mungu tena, anataka kuwafanya na nyinyi Mungu asiwaone na maana.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi, Mhubiri sura ya 5 mstari wa 5 mstari, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondewa, kwa kuwa yeye hawi razi na wapumbafu, basi iondewe hiyo na hiyo uliweka nadhiri. Ukimwambia Mungu nafunga siku 10, Mungu hataki uchange, lazima uitimize. Ukimwambia Mungu nafunga siku 3, Mungu hataki uchange, lazima uitimize. Sasa unapokosa kutimiza nadhiri, huko mpumbavu, umejitega we mwenyewe. Sasa hawa wahubiri wa makabali, unaona, wanaotumika na la Shekina, Mungu wa kike, ndio wameleta vitu sana, na kwa sababu wana nguvu, wana ushawishi, wanaonekana na pesa, wanaleta 40 days, 100 days, 21 days. Sasa wahubiri hao wengine wadogo wadogo, wenyewe wanaonekana wadogo, lakini hakusema wako wadogo, ni kutokujua, wanakopi kutoka wale. Na ukiwachunguza wale utakuta wakati wanaitangaza kanisani, ukitembea nao wanakula wao, hawafungi, wanakula namba tu, hata muda ya kuomba hawaombi. Na ukifunga bila kuomba unajitesa njaa bure, haina maana. Kuna nini?